Murdered, but eliminated unconstitutionally, and therefore justice must be served. Eliud Lagat must And therefore we all agree that one, Eliud Lagat must do what?
Resign. Resign.
He must do what?
Resign.
And once he resigns, Eliud Lagat must be arrested and charged in the court of law.
Yes.
We are a country that operates within the confines of the constitution, and we are not going to sit back and watch things going messy. I think that is the main message we wanted to communicate. And I believe my colleagues here also have something to add on it. And I will invite the Secretary General of Wiper Young Democrats to just echo.
Thank you very much, members of the press. Mimi nitazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Unajua vipindi vingi ambavyo vinaendelea ni vya kunyanyasa vijana. Mwanzo kabisa kifo cha Lagat kutolewa alikotolewa akaletwa huku, alafu tunaambiwa ripoti zinatoka tofauti tofauti. Polisi wenyewe wakiongozwa na IG wanapeana ripoti tofauti, IPOA inakuja inatoa ripoti tofauti, na mzazi ambaye alimzaa huyu kijana anaumia. So sisi cha kwanza, kwa sababu mwanzo walisema kijana alijimaliza uhai wake alipokuwa kwenye seli. Pili, wakakuja akatuambia eti kijana aliletwa pale alafu akapigwa na wenzake, alafu tumeonyeshwa na kamera za CCTV kuwa alipelekwa Mbagathi kuenda kutafuta matibabu, lakini Mbagathi ikasema kuwa alifika kule kama ashapoteza maisha yake. Sasa ripoti kama hizi ambazo zinakuja kukoroga Wakenya ni za kuchanganya, and as we speak now as young people tunasema ya kwanza ya kwamba we are suspecting everyone and we are asking for justice only because we are trusting nobody. So sisi tunachoangalia ama tunachouliza ya kwamba ni justice iserviwe, ya kwamba yule mzee ambaye anasema huyo ndo kijana wake wa pekee apate justice, na hata soul ya Albert Ojwang iweze kupata justice, kwa sababu tukiendelea namna hii inaonyesha kwamba we are going to be silenced. Itakuwa mtu akitokea anajaribu kukosoa serikali, anajaribu kupeana maoni ambayo yanakinzana na hii serikali, unapotezwa ama unafinywa. And you know that thing, mimi kulingana na maoni yangu haikufanyika tu ya kwamba ilikuwa ifanyike. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kifanyike to send a warning to any person who is sending a message to this government kwamba hapa wana hapa wanafanya vibaya. Ilikuwa ni message itumwe kwa hao wapate wasiwasi, wapate uoga, na ndio kufikia saizi unaona hakuna mtu anaongelea mambo ati oh, sijui alikuwa corruption kwa NPS, sijui corruption wapi. Kila mtu amenyamaza kwa sababu uoga ushatumiwa. Na I want to send a message to any individual, any bloggers and any government operative ama media zetu ambazo tunaziamini hapa Kenya. Hakuna haja mtumike kudivert attention ya Wakenya kupeleka upande mwingine, and the only thing that you are asking for is you are asking for justice. So we only want this justice to be served. Na kuendelea na kumalizia, mimi nataka kusema as far as it is, we are treating everyone as a suspect and we are trusting no one until justice is served and the soul of Albert Ojwang rest in peace. Thank you.